Kina Mwakajira si ndo wanaenda kulala sasa na mahindi. Senda kupika ugali tena.
Karibuni mahindi jamani. Mtamu kweli.
Saizi ni saa ngapi?
Afande. Ah,
Mwakajira saa ngapi saizi? Mwakajira, tusaidie kuangalia ni saa ngapi hapo?
Hivi Ni saa 5 dakika 37 hii hapo.
Mbona ni kama saa 2 tu?
Kubwa.
Ibada ndo imeisha. Naona
Sasa umekuwa afande wa Yesu.
Watumishi ndo wanapata chochote hapa.
Kwani
Damodi, unafanya nini hapa? Unafanya nini? Mbona umeshika karatasi?
Shika tu hapa na
Unananilima au unaangalia hivi hapa? Naona hapa kuna kila kitu. Aise, watumishi wengine ndo wanasindikizana hapo. Bora tusindikizane kutoka tukiwa tunatoka ibadani kuliko tusindikizane tukiwa tunatoka virabuni. Watumishi wengine hawa hapa.
Mtumishi Sifa, sisi tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Saa hizi ngoja niangalie saa kabisa.
Sawa.
Kama ni saa ngapi? Saa hizi ni saa 5:30.
Ndio.
Sio
Sio na nusu baba.
Vile asubuhi.
Saa 5:30.
Saa 6 kasoro 20.
Lakini walokole saa hizi wanapiga wanaupiga mwingi. Sasa hizi wameshalala, Sisi ndo kumekucha.
Sisi ndo kumekucha
Yaani sisi wengine kulala saa 9, saa 10.
Kwanza naona leo bado imeisha mapema.
Maana saa 6, saa 7:30.
Jana Yaani nimelala saa 10 sui.
Ulikuwa unafanya nini Mwakajira?
Nimetoka kurekodi na mtumishi Eze jana.
Ah, ulikuwa studio.
Ilikuwa saa 10 kasoro. Jana. Alafu naamka saa 12 bado nimeamka.
Ehe.
Saa 12 nimeamka.
Ukaamka kufanya nini sasa?
Naendelea majukumu mengine.
Au kazunguka kupita nyumba kwa nyumba kuomba Bwana awaguse watu.
Ah ah. Kufanya kazi zangu. Mungu ni mwema sana.
Asante sana. Msukuma, unasemaje Msukuma? Mbona hujaongea kitu?
Msukuma yupo busy na biashara.
Msukuma yuko busy na muhindi. Msukuma. Msukuma tunakuita Msukuma.
Na nilikuwa kazini, mimi atizeweki.
Sawa sawa baba, Kiingereza cha Usukumani. Unasemaje Msukuma? Unaambiaje wanaokusikiliza hapo?
Ah, mimi nachoambia kwamba yani usiku au mchana uko kichwani.
Sawa.
Kwa sababu inategemeana kwamba unafanya nini muda huo.
Ehe. Sawa.
Mfano kama saizi ni usiku, lakini bado kuna vitu
Mwana huyu naye ndio muda umeshika tu nini kwenye kasoft yako?
Umeviona? Si unajua hapa panakuwa pana soko la kila kitu. Kila kitu kinapatikana hapa.
Kwa hiyo umenunua nini wewe?
Kuti filombe. Menye filombe.
Fimenye dada. Fimenye. Nyie mnasemaje wewe Wasukuma?
Eh?
Nyie mnasemaje umeshika nini hapo?
Hapa. Nadimaga ndege.
Damoda huyo nimemuelewa, wewe umeniuza.
Ndege. Ndege.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa maisha haya jamani. Tunamshukuru Mungu sana. Namuona hapa mtumishi wa Mungu yupo kuhesabu maokoto. Mke wa mwalimu, nasemaje mke wa mwalimu? Nawaambia nini wanaokusikiliza?
Kwanza change yako.
Ah, akupe kwanza change. Hatoki nayo. Saa 6 kasoro 18.
Nisaidie. Saa 5 dakika 40.
Asante.
Kikosi kazi. Hivi tumetoka ibadani, lakini tunaendelea na kazi.
Awe mke wa mwalimu naona upo kuingiza maokoto.
Nipo naingiza maokoto kwa sababu
Utegemee kila kitu, uombe ndala, uombe pampas ya mtoto, pipi, maandazi ya kunywa chai asubuhi.
Haiwezekani.
Inasikitisha jamani.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada kwa sababu haikuwa rahisi kwamba muda kama huu eti mimi nipo kuuza vya kuuza, nimetoka ibadani usiku Nauza na mimi mahindi.
Unauza na wewe mahindi.
Ilikuwa ni kazi ngumu, unaenda kulala tu.
Huyu mtumishi wa Mungu naona umemuuzia mwindi yupo kujitafuna hapa. Unasemaje mtumishi wa Bwana?
Neema ya Mungu, una neema ya Mungu wa kutosha huu mwindi kwa sababu kuna maombi yote na imani kabisa kwa sababu utamu ulioko hapa naona sijaona sehemu nyingine. Kama yako ni sawa, ila mimi kwa kula mwindi kama huu umeupata kwa mtumishi wa Mungu.
Hujaona.
Hauna ila huu.
Itakuwa ameupika, amechemsha mahindi hayo akiwa anaendelea kuomba. Ndio maana matamu sana. Mara hiyo amemaliza. Huyu mtumishi wa Mungu ameweka skonzi hapo na nyanya.
Kwa wale mabachela ambao wanakuwa hawajapika. Nyie mnapikaga kweli Msukuma?
Sisi mara nyingi tunakula hivi hivi kama unavyoona. Kula nyumbani mara chache.
Wavivu wa kupika nyie.
Tunapigana pasi kwamba pika wewe pika.
Na nyanya ziko pale, nayo ndo baba ambaye anayakataza sasa.
Na kila kitu kiko hapo. Sema pasi kupika unakuta umetoka.
Au hamna mchele ndani na unga?
Unga upo.
Mchele?
Mchele tumemwachia Roho wa Bwana.
Au mnajifanya ni anasa ila hamna mpango nao.
Mchele unajua sisi tunapenda kula dona, kwa hiyo mchele hivyo baadaye kwa
anasa.
Dona yetu inatupa nguvu sana tunapokula. Hasa kwenye kazi zetu.
Kwanza wewe bado mchafu hata hujaoga. Naona ndo mlikuwa mnajenga hapo kwenye marumaru.
Ndio tulikuwa tunatengeneza hapo juu, ndio maana muda huu.
Kwa ajili ya maandalizi ya kuwapokea wageni Pasaka. Ndugu zetu wanakuja kumsalimia mzee, kumpa pole na yote aliyompata. Wanakuja kusherehekea naye kwenye sikukuu ya Pasaka.
Yes. Barikiwe sana.
Naona watumishi wa Bwana hapa wanaendelea na Mwaya yuko hapo. Mwaya unasemaje Mwaya?
Mwaya anakimbia.
Mwaya anakimbia watu Mwaya. Una la kusema Mwaya?
Watu kwa wamechoka na ibada.
Mkubwa sana asio na la kusema.
Atakuwa anamtafakari Bwana.
Soma tu hata hapo alama ya damu ya Yesu.
Sifa mimi niseme kitu kimoja kwamba Inawezekana wanaona sasa hizi ni saa 6 au tunaenda kulala, hapana.
ndio.
Sasa hivi tukitoka hapa tunaenda kuwa live.
Sawa, sawa.
Kutoka TikTok tunarusha clip kwenye simu zetu. Kwa hiyo sisi kikosi kazi.
Muda mwingine unamaliza unaanza kuomba.
Naomba.
Yaani hapa sisi kuja saa 7 saa 8 kukuta watu wako macho wanapiga kelele ni kitu cha kawaida.
Na mimi kulala mpaka saa 10, saa 11.
Na kuamka?
Kuamka ni mapema tu.
Aise.
Wewe ni kujizoea.
Naona mafundi hapa wanaendelea na kazi. Uncle Fred, Mungu awabariki sana.
Amen.
Naona mpo kuboresha mazingira ya hapa Imani. Unawaambiaje wanaokusikiliza?
Naambia waamini tu.
Waamini. Wamwamini Mungu Sawa.
kwa kila upande. Kwa ibada.
Aha.
Yani kwa ibada, kwa kazi, kwa kila kitu kinacho ili madam tu utafanya kwa haki, Mungu anao uwezo wa kukutetea na ukaendelea kuwa salama na usiwaze mchana na usiku.
Ndio.
Ni kama hivi mimi kulikuwa na ibada bado nilikuwa naendelea na kazi na namshukuru Mungu kwamba
kweli kabisa ibada ilikuwa inaendelea kwa unaendelea kuboresha mazingira hapa kwa ajili ya kuwapokea wageni watakaofika Pasaka.
sana na
Mungu awabariki sana. Aisee. Naona kikosi kazi tumejitosheleza kila idara. Mafundi hapo ipo alama ya damu ya Yesu, gari yetu ambayo inauzwa pia. Watumishi wa Bwana. Ambaye nimemsahau labda ambaye hajaongezea. Mke wa mwalimu wage watu tumalize.
Jamani watumishi.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kama hivi naona tunashika hela tunauza tunaendelea hapa. Bila ibada ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Mama.
Namshukuru Mungu sana.
Alikuwa ni mtu wa ndaga. Ndaga baba Eze, upijile baba Eze.
Kila kitu ilikuwa ni Lakini saa hizi tunafanya kazi hata kama saa hizi nimetoka kwenye ibada lakini bado nimeingiza chochote.
ndaga mwe. Sio dhambi.
Sitaomba, sio dhambi.
Kwa kweli mama. Basi mimi niwaache, Bwana awabariki sana. Amina. Naona mpo kujifunza kupiga kinanda watumishi.